Kanisani ni jambo moja, kufika madhabahuni ni jambo lingine. Wengi huingia kanisani, lakini yani sijui niseme wanaingia kwenye jengo la kukusanyikia kama hili, lakini huwa hawafiki madhabahuni. Na ndio nitakuonyesha mtu yeyote anayefika madhabahuni akifundishwa na shika mafundisho anambadilisha na anakuwa. Mtu yeyote anayefika madhabahuni akikemewa anasikia, akionywa anaonyeka, akishauriwa anashaurika, akizuiliwa kitu anakubali, akikatazwa anakubali. Why? Anafika wapi? Madhabahuni. Why? Kwa sababu hapa ndipo ilipo nguvu ya mabadiliko, ndipo ambapo nguvu ya kubadilisha mambo inapoachiliwa. Sasa yule anaingia kanisani na hafiki madhabahuni, mkifundisha haelewi na hashiki, na hata kama tasikia hatazingatia, hatafanya sawa na mnavyosema. Wengi, wewe hujawahi kuona mtu anafika kwenye jengo la ibada kama hili, halafu namuuliza njiani, hivi leo wametangaza nini kuhusiana na wiki inayofuata? Hakumbuki chochote, hakuja madhabahuni. Sababu madhabahuni kuna Roho wa Mungu ambaye kazi yake ni kutukumbusha mambo yote ya msingi. So kama ungekuwa umefika, huyu Roho wa Mungu asingekubali upoteze yale yaliyokuwa yanaendelea. Sasa naomba Baba Askofu ni kwenye kuna kutoka nyumbani na kuja kwenye hili jengo la ibada, la nyumba ya ibada, ukakaa hapa mwanzo mwisho, ukaona watu wanasifu lakini wewe hausifu. Ukaona watu wanaimba lakini wewe hauko miongoni mwa wanaoimba. Watu wakainuka kutoa sadaka lakini wewe hauko miongoni mwao. Ijapo inawezekana utaonekana umekuja na umeweka. Mungu hataki tu tuweke, anataka kabla tuweke tuwe tumejiridhisha kama tunachoweka ndicho anachotaka. Kuna uwezo kutoa sadaka Januari mpaka Disemba na madhabahuni kwa Mungu inaonekana haujawahi kutoa hata siku moja. Why? Haukuwahi kutoa kama anavyotaka. Ulikuwa unatoa kwa hisia na kutaka tu na wewe watu wakuone umefika. Leo ngoja nikuonyeshe kitu. Kabla utoke nyumbani kuja madhabahuni kwa Mungu, usiwaze kwanza kwamba nisipoenda mchungaji atanitafuta. Kwanza Mungu. Waza mambo. Sijui kama nisaidie kusema haleluya. Nisaidie kusema haleluya. Yaani imagine ni hasara iliyoje. Yaani hawa waimbaji wanasimama hapa kutuimbia na wamepanda mpaka huku juu, lakini labda 90% yao hawajafika madhabahuni. Ila sisi tunawaona huku mbele, lakini Mungu haoni kama tunavyoona. Sababu wanaweza kuwa hapa juu kabisa, lakini madhabahuni hawapo. Yaani anaweza kahubiri mhubiri mwanzo mpaka mwisho na watu wanainuka mpaka wanabeba viti, lakini hayuko madhabahuni. Kuna siri kubwa sana hapa. Tunatakiwa kujua haya mambo hii wiki. Mungu atusaidie. Sema haleluya. Nisaidie kusema haleluya. Yaani mimi hapa hata kama umri wangu bado ni mdogo, sio kama baba, lakini sitaki kusali kwa hasara. Yaani lazima napokuja nijiridhishe naenda kufanya nini katika nyumba ya ibada. Kwa sababu natakiwa nije we humu ndani ya nyumba zetu za ibada siku hizi imekuwa ni mambo hata wakati mwingine sio rahisi, nashindwa hata kuyasema. Lakini kwenye nyumba zetu za ibada ni mambo ya ovyo na aibu sana yanaendelea. Yaani mtu anatoka nyumbani anakuja hapa anakaa, lakini ana ibada yake yeye amekaa hapa anaangalia tu kiatu cha fulani hakijapigwa dawa. Lile remba la yule mama, yani leo mimi lilinitoa uweponi kabisa. Wewe unaingizwa uweponi na kilemba. Jamani, lile koti yani lilikuwa lijanyoshwa, lile koti la mhubiri. Hili koti linahusiana nini na swala la roho yako na Mungu wako? Inawezekana wengine wana miungu ya babu zao, wana viungu, wana vibuyu. Wengine inawezekana wana, sisi hatuna.